Viongozi wa magharibi kutoka mrengo wa Tanga Tanga ndani ya chama cha Jubilee wamelitaka bunge la Seneti kufuata sheria kikamilifu katika ugavi wa rasilimali ambao umeleta mgawanyiko miongoni mwa wanasiasa kwa muda sasa. Wabunge hao waliozungumza huko Bungoma wamewataka viongozi wakuu wa vyama tofauti kutoingilia kazi ya Seneti ili kutoa fursa kwa maseneta kufanya uamuzi bila mashinikizo. Zakes Mwasame anaripoti kamili.
Awabariki sana.
Wakizungumza nyumbani kwake mbunge wa Kimilili Didmus Barasa, wabunge wanaounga mkono azma ya naibu wa rais William Ruto wanasema mvutano wa seneti kuhusu ugavi wa rasilimali umetokana na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kutumia nafasi zao katika vyama vyao kushinikiza maseneta.
Wewe Raila na Uhuru mjiondoe kwa mambo ya senators, wafanye kazi yao kama senators, so that our counties can all benefit. Tofauti yangu na Kakamega County peke yake ni moja, kwamba wewe senator wa Kakamega ulitereza wakati ulipinga, hautaki pesa nyingi kuja Kakamega.
Hata hivyo, kiranja wa wengi katika bunge la seneti Irungu Kang'ata ametetea kauli ya jana ya Rais Uhuru Kenyatta akisema ugavi wa mapato lazima uzingatie kila nukta ya usawa na uadilifu.
We do not want to oppress or discriminate any county in this Republic of Kenya. But on the other hand, there is immense strain on public resources by counties with large population like Kakamega, Murang'a, Nyeri, Nakuru, Kisumu, Siaya.
Baadhi yao vilevile wasikitikia hali ya ufisadi nchini, hususan madai ya kupotea kwa fedha za kupigana na janga la korona, huku akitaka hatua madhubuti zichukuliwe dhidi ya wahusika.
That tell us how many have become millionaires. Kwa sababu sakata ambayo iko sasa, mpaka nchi zetu za nje zile zilikuwa zinaleta msaada, mara hii zimesema kwamba hazitaleta tena.
That Honorable CS Mutahi Kagwe, smell the coffee, swallow your pride and step aside. Na naambia Director of Public Prosecution afungulie hii watu mashtaka.
Kitu ya kwanza, Uhuru, there is something called taking responsibility. Minister wa Health anaitwa Mutahi Kagwe, kwa sababu pesa imeibiwa akiwa waziri, achukue political responsibility, atoke kwa ofisi, ndio upelelezi ifanywe vizuri. Mutahi Kagwe afanye nini? Aende.
Isitoshe, waliapa kuunga mkono naibu wa rais William Ruto, huku akitaka kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wa Ford Kenya kufuata nyayo zao, wakisema hiyo ndiyo njia ya pekee ya jamii ya Mulembe kuunda serikali mwaka 2022.
Ile nafasi inafaa Musalia ni kuja pande hii ajiunga na naibu wa rais wafanye kazi pamoja.
Kwa hivyo sisi wenyewe tumepima, tumeangalia, tumeona yule mtu ambaye anatufaa sisi kama jamii ya kutembea pamoja kama rais wa Kenya mwaka wa 2022 ni William Samoei Ruto.
Zakis Masame, NTV, Bungoma.